Dozen Selection.
Hongera sana kwa chupa kali mzee wangu lakini.
Nashukuru sana mzazi. Thank you so much, man.
So yeah, kuna watu wanajiuliza kwa nini Country akusubiri yeye na Marioo labda video zitoke siku tofauti? Kwa nini mliamua kufanya hiyo siku moja? Na au ulikuwa ufahamu kama Marioo anatoa video siku ile pale na wewe pia ukaamua kutoa? Ilikuwaje hapo?
Actually nilikuwa nafahamu kwamba Marioo anaachia ngoma, na ndio maana hata mimi pia nilikuwepo kwenye uzinduzi, maanake tulikuwa wote week before ya maandalizi na kila kitu, umenielewa? Lakini muziki ni mpana, haimaanishi kwamba haiwezi kuenda au hatuwezi kusapotiana. Unaweza ukaona amesha support za kutosha, ameshatokea kwenye video, amesha shoot, kilichobakia ni kupost. Kama kupost ameshaweza kupost, ameshaweza kushare, umenielewa bwana? Lakini ile sio ni kazi yangu mimi, lazima niibebe, na yeye pia na majukumu yake. Sitaki kumbebea yeye mzigo wangu kwa sababu nimefanya naye hiyo tu professional way, you understand? Na muziki ni mpana sana na nafasi yake, ndio maana hauwezi ukawa peke yako, tuko wengi. Kwa hiyo kwangu mimi pia niliamua nitoe, actually nilitoa 3 days before, niliachia Ijumaa, niliachia Jumamosi, yeye akaja kuachia Jumatatu. It's like 2 days ago yeye ndo akaja kuachia. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango ambao pia tulishaupanga wote kwa pamoja kwamba tunasukumiza mizigo iende. Pia ni nzuri kwamba unapoona video, unapoisha video ya poa, unakutana pana recommended pale kabisa kwamba ukutana na DX, au unapoisha DX unakutana na chupa nyingine ambayo Marioo ameingia. Kwa hiyo ni mfumo mzuri, nadhani pia unaweza kuongeza playlist kwenye namna ya YouTube ambapo sometimes unakuwa hauna haja kuanza playlist. Ukutana na Marioo, ukisearch Marioo unakutana na ngoma ambazo amefanya na watu wake, ukutana na Country Boy pia unakutana na ngoma ambayo amefanya na Marioo na ngoma zake zimefika kama suggestion pale. Kwa hiyo nadhani tumeamua kumove kwa hiyo speed ya pamoja, yani what we want is to go, yani kwamba tuondoke, tunaondoka.
Ushikaji wako uko vipi na H Baba? Maana anakusupport kinoma noma mshikaji. Before hata video haijatoka anakusupport sana, anaposti sana, anachukua muda wake kuposti ngoma zako nini, anakuposti, anakuzungumzia. Ushikaji wako uko vipi na H Baba?
Jordan bro, way back, ameanza muziki kabla yangu, mimi niko mdogo, lakini pia katika kufanikiwa kufanya muziki wangu pia nimeweza kumeet naye na kukaa naye karibu, nimemjua ni mtu aina gani, ni mtu ambaye mcheshi, anapenda kusupport, ana ile love ya kusupport automatic. Kwa hiyo anapenda kitu kizuri, na yeye alikuwa ananiambia mimi ni shabiki wa muziki wako, yani wewe unapo rap mimi unanikumbusha kina Kwea, ndio watu ambao nilikuwa nawapenda, Wanyamwezi, napenda unapoonekana. Kwa hiyo sisi kukusupport. So to me it's not bad. I feel blessed na namshukuru kwa kusupport na aendelee kusupport because sidhani kama anasupport kwa ubaya, aendelee kusupport kazi zangu.
Okay, sawa. Hivi hauoni kama muda mwingine kama caption zake kama zinakugombanisha na sehemu uliyotoka zamani Konde Gang, kwamba ungebaki Konde Gang ungekuwa sio tajiri kama sasa hivi? Unajua zile caption zake zile, hujawahi kumwambia bana kama azipunguze ama wewe unazichukuliaje?
Sasa uzuri hapo anakuwa kama inaenda hivyo maanake anakuwa amejiandikia yeye pengine na mtu ambaye amekuwa naye. Sio mimi, labda pengine yeye ndo anapochukulia. Hata mwingine anaweza akasema bwana Country wewe umefeli tu, nyimbo mbaya, video mbaya. Kila mtu ana uhuru wa kuongea anavyotaka. Sasa siwezi kuingilia, sijui kuna kitu gani au kiliendelea kitu gani au kinaendelea kitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo since ni yeye mwenyewe anafanya hivyo kwenye page na ni ya kwake mwenyewe, siwezi kumwambia bwana usifanye hivyo. Umeelewa bwana? Siwezi kumuingilia hata kidogo, na siwezi kujihusisha na huyu mchongo ambaye tena mimi niingie niseme noma sana kweli kweli, no. Mimi ninachojua ni kwamba kama ameamua ku appreciate kusupport kazi yangu, aendelee kunisupport, na nashukuru kwa hilo, ni kitu kizuri, na siwezi mimi kutumia akili yangu naweza kumtuma eti H Baba nifanyie kitu fulani au chukua, mimi muziki wangu unaenda wenyewe, unaenda direct, unaenda na jamii, unaenda na watu wengi sana, lakini kwenye kukutana katikati mnakutana na watu wengi sana, utakutana na marafiki, utakutana na maadui, utakutana na kila mtu.
No.
Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kucommunicate na mtu.
Sawa, mwisho kabisa bana mzee wangu, unajua Country ni brand kubwa sana sasa hivi. Na lazima kuna makampuni ambayo sasa hivi yanakucheki, yanahitaji kufanya kazi na wewe, makampuni ya vinywaji zile kitu kama hivyo. Kwa sababu wanajua wakifanya biashara na wewe mwisho wa siku watafaidika, au sio bana? Sasa kwenye ngoma yako ya Poa kuna verse moja anasema kwamba sasa hivi chupa nyingi baba nashushia na Coca. So nikawa nawaza Country ana ubalozi na Coca, nikaingia kwenye page yako nikacheki kidogo nione kama kuna posti yote ambayo umeposti tangazo la Coca, nikaona hakuna bado, lakini umewaimba. So hii inakuwa vipi? Uone kama umewatangazia biashara hivi ama iko vipi?
Huwezi jua, lakini sio bado, ni vitu ambavyo siwezi kuviongelea kwa haraka, lakini ni kitu ambacho kimefanyika kwenye namna ya kisanaa, lakini pia ni kitu ambacho kimeenda kwa ufupi. Watu wengi wanaweza kaimba Nyagi, lakini Nyagi sio brand. Ukitaja ile kwa urefu kabisa umeshataja brand kabisa. Hiyo ukisema Coca, unajua Coca ina maana nyingi sana, umenielewa bwana?
Okay.
Wazungu kule, hata wazungu wenyewe Coca ina maana yao, umenielewa bwana? Lakini sisi pia tuna maana ambayo tunaijua pia ni kinywaji na nini, so you never know. Lakini Fanya tukiwa tuna maana, yani whatever happens there ni kitu ambacho kimekuwa consulted na kinaeleweka na kimekaa kwenye mpangilio mzuri wa kibiashara. Kwa hiyo kwetu sisi imekaa vizuri, haijatubana, ila kwa details zaidi maybe you will see it later.